Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com, na mimi na ripoti kutoka hapa visiwani Zanzibar. Hapa nilipo ni nje ya mlango wa kuingilia kwenye ofisi za ZMA pamoja na AGL ambao wao ndio walioingia mkataba na shirika la bandari Zanzibar kwa ajili ya kuendesha upande mwingine wa makontena. Tangu juzi huko mitandaoni kumekuwa na taarifa mbalimbali zinazohusu bandari kwa upande wa makontena, kwamba kuna wafanyabiashara ambao wanataka kutoa vitu vyao vinazuiwa, wengine wakidai kwamba tozo zimekuwa kubwa, wengine wamekuwa wanadai kwamba wamekuwa wanazuia kutokana na utaratibu mpya ambao umeingia huku. Leo hii shirika la bandari kupitia mkurugenzi wa shirika la bandari Zanzibar anafafanua kinaga ubaga nini kilichoendelea na taratibu ni zipi. Lakini kwa upande mwingine pia wafanyabiashara kwa upande wa makontena nao walipata nafasi ya kuzungumzia kinachoendelea kwa sasa.
Sia hakukuwa na zile taarifu sio mpya, ni taarifu zilikuwepo tangu zamani, lakini kama shirika la bandari tulikuwa hatuzifuati, tulikuwa tunatoza kiwango chini ya kile. Sasa baada ya wenzetu hawa AGL kuanza operation, walisoma tu kwenye vile vitabu kitu gani kilikuwa kimeandikwa na wakaanza kuimplement, ingawa hata huko nyuma tulizungumza. Sasa ile ikaleta kidogo jambo la ghafla na wafanyabiashara wengi hawakuwa wamejiandaa. Sasa baada ya malalamiko yale, na sisi tukakonsulti viongozi wetu, nao wakasema kaeni na wenzenu waambie tunaanzia pale tulipoishia, tunaenda na viwango vile vile. Kama kuna suala lolote la baadaye linaweza kutafutwa suala la kuzungumza pamoja kati ya wafanyabiashara au watumiaji wa bandari kwa ujumla, ili tuweze kuangalia ni kitu gani kama tunaweza kuziendeleza hizo taarifu ambazo zilikuwepo. Nikisema taarifu ni orodha ya bei kwa kila kitu. Kwa hiyo baada ya mazungumzo na wenzetu, nao wakasema ni kweli sisi hatukujua kama nyinyi mlikuwa mnazi implement hizi kwa kuzingatia mazingatio maalum. Kwa hivyo kwa sasa hivi wamerudi kwenye viwango vile vile, nadhani tangu jana, na shughuli zinaenda kama kawaida, hakuna tatizo lolote ambalo linaendelea sasa hivi. Kwa hivyo viwango viko vile vile ambavyo tulikuwa tunavitoza kama shirika la bandari, ambao tunasema ni tulikuwa tumefanya uhafifu fulani kwenye kile kiwango ambacho kilikuwa kimewekwa.
Kilichotokea ni kwamba hapo awali tulikuwa tunakwenda kwa mazoea, okay, kwamba Fuso itakuwa bei fulani, Kenta bei fulani, Tata bei fulani, mpaka inakuja mkokoteni kiasi fulani. Sasa hawa wenzetu tuliokuwa tumewakabidhi bandari hawajafanya kosa lolote isipokuwa wameimplement kile kilichokuwa kimekubalika toka mwaka 2018. Kwa hiyo tunatoka katika utaratibu wa mazoea tunakwenda katika zile kanuni zilizowekwa za kibandari katika kuingiza na kutoa mizigo. Sasa kuna jambo kadhaa, jambo moja lilokuwa halijafanyika, labda ile consultation baina ya wawekezaji pamoja na wale watu waliokuwa wanatumia ile bandari, I mean, wafanya biashara wanatumia ile bandari katika kuingiza na kutoa bidhaa zao. Sasa kilio kimesikilizwa. Tulianza kukaa na wadau, tukenda tukakaa na wenzetu wa tuliowapa bandari, na wamekubali kwamba okay, sawa, nakubali kama hili ni tatizo, na wamekubali kulirectify. Okay, na jana, kuanzia jana mizigo yote inaingia na kutoka kama kawaida. Halafu baadaye tutakuja katika implementation ya kile kilichokuwa kimekubalika. Kwa hiyo nafikiri kuna umuhimu tu wa kuweka sawa.
Jina langu Omar Makame Mtumweni na kaa Masingini, ni mtenda kazi bandarini. Tulipozungumza na mkurugenzi na naibu mkurugenzi kwamba tayari tushafanya mazungumzo kwamba tuingize mizigo na tuko tayari kwenye jambo hilo hapo. Mimi mwenyewe binafsi tayari nishawatoa vijana waende wakafuatilie kuhusiana na masuala ya risiti ili kupata kupakia mizigo yetu.